Amen. Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu yangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine mzuri ambao tena nimepata nafasi na kibali cha kuja mbele zako kusema kile ambacho nimefunuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Nimefunuliwa safari mbili. Sasa nikasema nisinyamanze, nije nizungumze. Hii pia itampa muhusika kuwa makini na kuzidi kumwomba Mungu ili kwamba Mungu aweze kumpigania. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel, namtumikia Mungu katika roho na kweli, napatikana Dar es Salaam. Na nipende kusema kitu ambacho Mungu amenifunulia tena na amekifunua mara ya pili. Mara ya kwanza nilifunuliwa kwa habari ya Boniface MWABUKUSI. Niliona kwamba alikuwa yuko na ugomvi na mtu. Kuna mtu alinua ugomvi kwa ajili yake, wakawa katika mapambano mbalimbali, katika malumbano mbalimbali, lakini katika ulimwengu wa roho nikaona kwamba nilienda kuwasuluhisha, nilienda kuwaweka sawa MWABUKUSI na huyo ndugu. Nikamshauri MWABUKUSI kwamba huyo ndugu aweze kumsamehe, kwamba MWABUKUSI aweze kumsamehe huyo ndugu. Basi nikaona kwamba ile jambo nilisuluhisha na likawa limeisha. Lakini tena leo nimeona katika ulimwengu wa roho kitu kingine kinachohusu MWABUKUSI. Niliona kwamba MWABUKUSI alikuwa ipo katika ardhi fulani. Alikuwa nikitembea na kutoa maelekezo katika ile ardhi. Alikuwa anazungumzia ardhi. Lakini katika ulimwengu wa roho nikamwona mtu aliyefanana na mimi akawa anamtupia silaha za kumwangusha. Akawa anamtupia silaha, akatupa silaha ya kwanza ilikuwa mfano wa upanga mkali, lakini ile silaha haikuweza kumpata MWABUKUSI. MWABUKUSI alikuwa anaendelea na safari yake katika ile ardhi. Akatupa silaha ya pili nyingine, akatupa na silaha ya tatu, lakini zote hizo hazikufanikiwa kumgusa MWABUKUSI. Nazungumza kuhusu mwanasheria MWABUKUSI. Basi nikawa nimeweza kuelewa kwamba kuona mtu anamuinda MWABUKUSI mwenye aina kama ya kwangu, mimi nimesema ni mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni wazi kwamba wako watu wenye kivuli cha kumtumikia Mungu lakini wenye agenda mbaya dhidi ya MWABUKUSI. Haya ni mambo ya kiroho yanapofunuliwa, huwezi ukasema labda ni mtu fulani, hapana, lakini ninaelewa kwamba mambo ya kiroho ni mambo ya kiroho, yana maana. Hata kama huyo mtu alitokea kwa sura yangu, ilimaanisha kwamba kuna mtu ambaye yuko mbele ya umma kama mtumishi wa Mungu, lakini agenda yake ni mbaya dhidi ya MWABUKUSI. Na mimi naomba nimpe tahadhari MWABUKUSI. Kwanza kabisa ieleweke wazi kwamba MWABUKUSI ni mtu anaipenda haki, na watu wanaopenda haki kama sisi tunamuunga mkono MWABUKUSI kwa asilimia zote, hata kama hatuwezi kumkuwa karibu naye au hata kama hatufahamu, lakini kwa sababu anaipenda haki, anapenda nchi yetu ya Tanzania, tunamuunga mkono kwa asilimia 100 katika njia ya kumwombea, kumwambia Mungu amlinde MWABUKUSI, kumwambia Mungu ampiganie MWABUKUSI, hata kama anapitia changamoto asione kama yuko peke yake. Watumishi wa Mungu wanaopenda haki tuko nyuma yake na tunampenda. Aina ya watu kama MWABUKUSI tunawapenda. Kwa hiyo MWABUKUSI, ninaomba usonge mbele. Maadui wako wapo, maadui wapo wanaokuwinda, lakini naomba usonge mbele kwa maombi na kwa neno la Mungu, kwa maombi na kwa neno la Mungu, kwa maombi na kwa neno la Mungu.
Wataagiza silaha mbalimbali za kukuangusha, wataagiza mitego mbalimbali, wataagiza vikwazo mbalimbali vya kukuzuia kuenda mbele, lakini Mungu ameshakupa nguvu, kwa sababu walipotuma zile silaha nilipoziona wanazirusha juu yako hazikufanikiwa, na walikuwa na target kwenye miguu ili kwamba miguu yako ijikwae, miguu yako ijikwae, lakini kwa neema ya Mungu hakuna silaha hata moja ambayo niliona imekugusa. Kunataka niseme na ndugu yangu MWABUKUSI ambaye ni Mtanzania anaipenda haki na anadhihirisha kwamba anaipenda haki. Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba wanaopenda haki wa Tanzania tunamuunga mkono MWABUKUSI kwa asilimia zote, na hili hatuwezi kulificha. Huu ni ukweli ulio wazi kwamba tunaipenda haki na tunapenda nchi yetu isonge mbele. Kwa watu kama MWABUKUSI tunawaombea neema mbele za Mungu, waishi miaka mingi, waishi maisha marefu. Misilaha zipo, mitego ipo ambayo inawawinda, lakini tunaamini Mungu wa Israeli hata kuacha ndugu yangu MWABUKUSI. Mimi nimesema ni mchungaji, naipenda haki, naipenda nchi yangu Tanzania. Nimekuwa nikikufuatilia na ninaona namna ambavyo unapigania haki, unapigania nchi yetu. Tungepata watu 20 wenye moyo kama wa kwako, nchi yetu ingepona, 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 nasema ingepona. Kwa hiyo ndugu yangu MWABUKUSI, na kutia moyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu ndiyo imani ulionayo, na kutia moyo kwamba usonge mbele. Maadui wapo, lakini silaha zao hazitaweza kukushinda. Wacha nikusomee kifungu kimoja cha Biblia ili kwamba utembee na hicho kifungu hata ukiwa katika kazi zako za wanasheria. Naamini Mungu anakupenda. Kwa wacha nikusomee kifungu kimoja katika Biblia, ile Isaya 54 mstari wa 17. Isaya 54 ule mstari wa 17. Biblia inasemaje? Isaya 54 ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaokuhukumu, utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Asema Bwana. Nitarudia tena, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utahukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni andiko ambalo Roho Mtakatifu amenikumbusha wakati nazungumza ujumbe huu kwa habari ya ndugu yangu MWABUKUSI. Lakini ule mstari wa 15 sura hiyo hiyo anasema kwamba tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako, kwa ajili yako. Kwa ndugu yangu MWABUKUSI mwanasheria kutoka pale Mbeya, tunakukubali. Watanzania wanakuamini. Huo moyo usiuache, una ujasiri kama wa simba. Endelea kusimama, endelea kukaza buti. Mungu anakupenda na ndio maana amekuamini, ameanza kukupandisha, na nina uhakika Mungu atakupandisha zaidi. Cha msingi usiache vitu viwili, vitu viwili usiviache: maombi na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu litakuwezesha kutembea katika maadili sahihi ya Mungu. Lakini wale wanaokukosea pia unaweza ukachagua kuwasamehe, bado ni fungu jema ambalo litakufanya uwe na nafasi nzuri mbele za Mungu. Wale wanaokukosea kwa makusudi, baada ya kuwashinda, baada ya kuonyesha kwamba una haki ya kuwashinda na unawashinda, unaweza ukaamua kuwasamehe ili kwamba Mungu apate kukutukuza zaidi na kukuinua. Na Mungu atakuinua. Nina uhakika Mungu atakuinua. Na uhakika Mungu atakuinua. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu akuinue sana na Mungu akubariki. Huu ni ujumbe ambao nimependa kusema kwamba ndugu yangu, endelea kusimamia haki, endelea kusimamia nchi yetu kwa eneo ambalo umepewa na Mungu. Endelea kusimamia na endelea kupambana, na ipo siku ninaamini utakuwa mtu mkuu sana na utafanya maamuzi makubwa kwa ajili ya nchi yetu. Ni imani yangu, ni imani yangu, na ninaomba Mungu asikie maombi yangu kwa ajili yako. Mungu asikie maombi yangu kwa ajili yako. Basi Ni mimi mtumishi wa Mungu, nimefunuliwa hayo katika ulimwengu wa roho na nikapenda nije hadharani kuyasema, ili kwamba mitego ikija ujue kabisa Mungu atakupigania. Silaha zitakuja lakini hazitafanikiwa kukupata kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anaenda kuinua watu ambao wataipenda haki ya Tanzania, watapenda haki katika nchi yetu. Na mimi nataka niseme Mungu wa mbinguni atainua vijana wenye kupenda haki, na watakapoinua vijana wenye kupenda haki wataisimamia haki mpaka kitaeleweka. Watasimamia haki na wataipenda haki na nchi yetu mpaka kitaeleweka. Wale mafisadi wote wataondolewa na mkono wa Bwana utanyoshwa juu yao kama upanga mkali. Hawataweza kusimama wala kuweza kuwa na nguvu tena, kwa sababu mkono wa Mungu hautawaacha waendelee kusimama katika uovu wakiendelea kuharibu nchi yetu. Na kutakia baraka za Mungu. Endelea kusimama katika haki na katika sheria kwa mujibu wa nchi yetu, na Mungu atakupigania. Mungu atainua watu wengine wenye kupenda haki mfano wako, ambao watapenda haki na kuitetea nchi yetu, na Mungu atawabariki. Amen. Basi nakutakia baraka za Mungu katika wakati huu tena. Amina.